Wokovu tumepewa kwa neema, ila kwenda mbinguni ni maamuzi. Kama hutaki neema haikusaidii.
Ndio.
Neema ya Mungu haina kazi kwa mtu ambaye hajaamua, haina maana. Ni kama tu uvalishwe koti lililotoboka. Unavalishwa koti limechanika, linakukingaje baridi? Haiwezekani. Sasa neema ya Mungu ina kazi kwa watu walioamua. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kuokoka duniani. Na kuuliza hivi, kama kuokoka sio duniani, watu wangeokokea wapi? Yesu alijua ya kwamba mwanadamu anaweza kuishi maisha matakatifu akiwa duniani. Ndio maana alikuja na Golgotha ikawa duniani, sio mbinguni. Hakuna mwanadamu anayefanya biashara ya hasara. Wewe mwenyewe unajua, unafuga ng'ombe hazai, hakupi maziwa, haongezi mtoto, tunaua huyo. Tunapeleka buchani, kesho asubuhi tunakutana na supu. Mungu ni zaidi, anahesabu kali zaidi.
Amen.
Asingemtuma Yesu kwa kitu ambacho hakiwezekani. Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ndio maana Yesu alikubali, alijua maisha matakatifu yanawezekana ndani ya mwili huu. Na mimi nataka kusema na wewe, hautakuwa na wa kujitetea. Ukimwambia Yesu, unajua hisia za mwili zilinichanganya nikashindwa, atakwambia na mimi nilikuwa na mwili kama wa kwako, wenye kuhitaji kula chapati na maandazi kama wa kwako, unaochoka, unaotoa jasho, ukifinywa unatoa damu kama wa kwako, haukuwa na tofauti, lakini lishe nikimpendeza Mungu pamoja na wana.